Msikilizaji, tunaanza na hili kubwa ambapo rais wa Iran Ibrahim Raisi amefariki dunia baada ya helikopta aliyokuwa akisafiria kupata ajali kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kifo cha rais pamoja na waziri wake wa mambo ya kigeni Hussein Amir Abdullahi kimetangazwa na televisheni ya taifa ya Iran baada ya juhudi za kufika eneo hilo lililochukua saa kadhaa kutokana na hali mbaya ya hewa. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Ayatollah Sayyid Ibrahim Raisi.
Ayatollah Ibrahim Raisi aliyechaguliwa miaka 3 iliyopita kuwa rais wa 8 wa Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran amefariki dunia jioni ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Imam Reza.
Ni sauti ya afisa wa serikali ya Iran akilitangazia taifa hilo kifo cha Rais Ibrahim Raisi. Kiongozi huyo wa Iran, waziri wake wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian, gavana wa mkoa wa Azerbaijan Mashariki uliopakana na Iran na maafisa wengine wamefariki katika ajali hiyo ya helikopta iliyotokea Jumapili. Msafara huo ulikuwa ukielekea katika mji wa Tabriz kaskazini magharibi mwa Iran baada ya rais kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa mradi wa pamoja wa bwawa la kuzalisha umeme kwenye eneo la mpakani na Azerbaijan. Hofu ilitanda mchana kutwa baada ya helikopta hiyo ambayo kulingana na shirika la habari la Tasnim ilikuwa na jumla ya abiria 9 akiwemo kiongozi huyo kupoteza mawasiliano. Hata hivyo, bado sababu za kutokea kwa ajali hiyo bado hazijatolewa. Mapema Jumatatu, mamlaka za Uturuki zilichapisha video za droni zilizoonyesha kile kilichoonekana kuwa moto na mabaki ya helikopta hiyo kilomita 20 kusini mwa mpaka wa Iran na Azerbaijan katika eneo la Mlima Mkali. Masalia ya chombo hicho yamepatikana baada ya juhudi za usiku kucha za kulifikia eneo hilo, huku hali ya hewa ikiripotiwa kuwa mbaya. Mkuu wa Hilali Nyekundu wa Iran Pir Hossein Kolivand alinukuliwa akisema kwamba hakukuwa na dalili zozote za abiria wa helikopta hiyo kuwa hai baada ya timu za uokoaji kufika mahali ilikotokea ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi mkuu wa kidini na kisiasa wa Iran Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Khamenei pia amemthibitisha makamu wa kwanza wa rais Mohamed Mokhber kuwa kiongozi wa mpito wa taifa hilo hadi uchaguzi utakapofanyika, huku mjumbe wa ngazi ya juu katika masuala ya nyuklia ya Iran Ali Bagheri akiteuliwa kukaimu nafasi ya waziri wa mambo ya kigeni. Sasa taifa hilo lina muda usiopungua siku 50 kufanya uchaguzi ili kumpata mrithi wa rais.
Msikilizaji, kwa mwendelezo wa habari hiyo kubwa ya kifo cha Rais Ibrahim Raisi na waziri wake wa mambo ya kigeni, nimemuuliza Abdul Fatah Musa akiwa mjini Tehran huko kwa Iran, mwandishi huyu raia wa taifa hilo na labda vyombo vya habari, wajuzi wengine wanazungumza nini kufuatia ajali hiyo?
Ni ajali ambayo imetoa mshtuko mkubwa hapa nchini kwa wananchi, viongozi. Tokea jana wakati wa mchana zilipoanza kutoka taarifa hizo za kwamba ndege yake au helikopta aliyopanda imetoweka na pengine imepata ajali au imelazimika kutua kwa dharura. Hali ya wasiwasi ikaanza kutanda hapa nchini kuhusiana na kile kilichotokea. Kwa mtazamo wa kwanza, limepokelewa kama lilivyo kwamba ni ajali iliyosababishwa pengine na hali mbaya ya hewa, hali mbaya ya ukungu na mazingira mabaya ya maeneo ya milimani na kwenye msitu mkubwa uliopo katika eneo ambako lilitokea ajali hiyo.
Kwa mujibu wa mwongozo wa Iran, naibu wa rais Mohamed Mokhber atachukua nafasi ya rais hadi uchaguzi utakaofanyika baada ya siku 50 toka sasa. Je, huyu sasa ndio ategemewe pengine kuwa mgombea au wapo wengine?
Uwezekano wa yote mawili yapo, kwa sababu yeye hakuwa ni mgombea mwenza katika kushika nafasi hiyo makamu wa rais, kiasi cha kwamba iwe ni sababu ya kumpa nafasi kubwa zaidi ya kutarajiwa kuwa ni mgombea wa kushika au kurithi nafasi ya marehemu Ibrahim Raisi. Kwa sababu hiyo, upo uwezekano wakaibuka wagombea wengine, iwe ni katika mrengo wake yeye mwenyewe au mirengo mingine ya kisiasa hapa Iran, ambao bila shaka watasimama kugombea nafasi hiyo.
Ibrahim Raisi anaacha alama gani kwa Iran, labda kwa dunia nzima kwa jumla, tukizungumzia hivyo?
Kwa upande wa Iran, ni kiongozi ambaye kwa kweli alikuwa ni kiongozi mchapakazi, kiongozi mpenda watu, kiongozi anayejali sana shida za wananchi.
Na ndiyo maana hata mauti yake yamemfika akiwa katika mazingira ya kuwatumikia wananchi na kuleta maendeleo kwa ajili ya taifa la Iran. Lakini tukimtazama kwa mtazamo wa kimataifa na hasa tukianzia katika eneo hili la Mashariki ya Kati, ni kwamba alikuwa na msimamo mkubwa sana wa kuona kwamba Iran inakuwa na uhusiano mzuri na majirani zake, na ni katika kipindi cha hiki kifupi cha uongozi wake Iran imerejesha mahusiano yake ya kidiplomasia na nchi kadhaa za eneo na imeweza kujiunga na jumuiya muhimu kadhaa kwa ajili ya kuleta ushirikiano wa pande mbili na kikanda, na muhimu zaidi hata katika huu mradi wa Azerbaijan, nchi ambayo kimsingi imekuwa na mikwaruzano na Iran, ni kwamba amechukua hima kubwa ya kuweza kuona kwamba Iran na jirani yake huyu wa upande wa kaskazini wanakuwa na uhusiano mzuri ambao unakuwa ni kwa maslahi na kuleta ujirani mwema baina ya nchi mbili. Lakini katika ulimwengu wa Kiislamu atakumbukwa pia kutokana na msimamo wake wa kuunga mkono harakati mbalimbali za ukombozi wa mataifa ya Kiislamu, hasa suala zima la Palestina ambalo mpaka katika dakika ya mwisho uhai wake alilizungumzia siku ya Jumapili, na vile vile masuala ya kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wa Kiislamu kuna kuwepo na umoja na mshikamano baina ya mataifa yote.
Taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi bado hazijatolewa rasmi, lakini baraza la mawaziri limekutana kwa katika kikao cha dharura na wameeleza kwamba ratiba maalum ya namna ya kuaga miili ya marehemu wote hao waliofariki katika ajali hiyo na maziko yao yatafanyika namna gani, taarifa rasmi zitatolewa baadaye.
Ni Abdul Fatah Musa yuko mjini Teherani. Huyo msikilizaji. Viongozi wa mbalimbali wa dunia wameelezea kushtushwa na kuhuzunishwa na kifo cha rais wa Iran Ibrahim Raisi alifariki katika ajali ya helikopta. Zainab Aziz ametuandalia ripoti inayoangazia ujumbe na rambirambi kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Msiba huo ni mzito na raia wa Iran wamo kwenye majonzi makubwa kutokana na kifo cha rais wao. Wanaomboleza huku wakilia kutoka walipopokea tangazo rasmi la kifo cha rais wao Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdullahian, ambao ni miongoni mwa maafisa wengine waliopoteza maisha kwenye ajali ya helikopta katika eneo la milima karibu na Azerbaijan. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika ujumbe wake amesema Seyed Ibrahim Raisi alikuwa mwanasiasa mahiri ambaye maisha yake yote alijitolea kuitumikia nchi yake. Amemtaja marehemu rais wa Iran kama mtu aliyekuwa rafiki wa kweli wa Urusi na kwamba alitoa mchango mkubwa katika kuendeleza ujirani mwema na mahusiano kati ya Iran na Urusi hadi kufikia kiwango cha ushirikiano wa kimkakati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Wang Wenbin amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba Rais Xi Jinping amesema kifo cha kutisha cha rais wa Iran Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta ni hasara kubwa kwa watu wa Iran na watu wa China wamempoteza rafiki mzuri. Naye rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan katika salamu zake za rambirambi kwa watu wa Iran, serikali na hasa kwa mkuu wa kidini wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ali Khamenei amesema amehuzunishwa sana na kifo cha kiongozi huyo wa Iran, akisema Uturuki imo kwenye machungu pamoja na watu wa Iran na anawaombea Mungu awape subira na faraja familia za waliofiwa. Risala za rambirambi zinazidi kumiminika hadi tunapokwenda hewani. Waziri Mkuu wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum amesema mioyo yetu iko pamoja nanyi watu wa Iran katika kipindi hiki kigumu. Rais wa Syria Bashar Al Assad katika salamu zake za rambirambi amethibitisha mshikamano kati ya nchi yake na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Amesema atamkumbuka Ibrahim Raisi jinsi alivyojitolea katika kutekeleza majukumu yake. Rais wa Umoja wa Ulaya Charles Michel amesema jumuiya ya Umoja wa Ulaya inatoa rambirambi zake za dhati kwa watu wa Iran kutokana na kifo cha Rais Ibrahim Raisi na waziri wake wa mambo ya nje, wajumbe wengine na wafanyakazi waliofariki katika ajali ya helikopta. Michel amesema mawazo yao pia yanaelekezwa kwa familia na wahanga wa ajali hiyo mbaya. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni pia ametoa salamu za rambirambi kufuatia kifo cha rais wa Iran. Wengine ni rais wa Venezuela, rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Mfalme Abdul wa Jordan ambaye amesema Anatoa pole zake nyingi kwa uongozi, serikali na watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutokana na kifo cha Rais Ibrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje na wajumbe na maafisa waliofuatana nao. Amesema Mungu awarehemu wote.